Kutoka EATV. Then kwenye E-News Big Stories leo bwana, kama jinsi nilikuchana, yes, we got Meja Kunta, mzee wa kiki za kujiua. Umeona bwana, yes, watu wengi walimfahamu Meja Kunta baada ya skendo ya kufariki, kila mtu alimuonea huruma and stuff like that. But big story ni kwamba anasema issue zote ambazo zinatokea katika maisha yake kama skendo, yeye mwenyewe hazijui, umeona, hazifahamu. Sometimes nampa stress kinoma, na sasa hivi kikubwa zaidi ambacho kinaendelea katika maisha yake zimempa hadi ugonjwa mamake wa kuanguka anguka, yani kutokana na matukio ambayo anayasikia kutoka kwa mwanae. Amekanusha pia stories za kutoka na Jacqueline Wolper kupitia E-News. Meja Kunta.
No, mi hata mi sifahamu kwamba vitu vinakuja au vinakuaje, kwa sababu sometimes nakuwa tu niko hivi, utashangaa leo nasikia hili, leo nasikia, kwa sababu hata mwenyewe nakuwaga ni shabiki sometimes. Nakuwa niko Instagram kikaa naona mara kimepostiwa hiki, mara kimepostiwa hiki, kwa hata mimi mwenyewe sometimes nakuwa yani watu wanani surprise hivyo.
Oh, yeah.
Yeah.
So matukio mengi ya Meja wewe mwenyewe huyajui.
Na sifahamu.
Unataka kuniambia kwenye yote yaliyotokea hakuna ambalo wewe umekaa ukapanga?
Hapana. Hapana. Sijui, labda kama lipo ambalo linasemekana ambalo mimi mwenyewe sijalifahamu bado. Lakini kwa haya yaliyotokea ambayo yamesemekana na mimi mwenyewe nayafahamu, hapana, hakuna hata moja ambalo mimi mwenyewe nimeshiriki kusema labda tufanye hivi, hapana.
Kwani Wolper anakujaga kwako?
Wolper kwangu hajawahi kufika. Hajawahi
Hapafahamu hapa nyumbani?
kufahamu.
Tuwe mkweli kwa sababu kuna shabiki sisi tumeongea naye wa mtaani hapa anasema anamuona sana
Anamuona hapa nyumbani?
hapa kwako.
Hapana. Kikweli hajawahi kutokea, alafu pia si, yani sikuwahi kufikiria kama kitatokea hicho kitu.
Kwa nini?
No. Yani basi tu kwa sababu yani jinsi ya ukaribu wa mtu na mtu, unajua
Wewe na Wolper ukaribu wenu unatokana na nini?
ni support.
Support ya nini?
Yani ya kazi.
Kwamba anapenda kazi zako?
Yeah.
Sasa wewe na Wolper mmejuliana wapi?
Tulikutana Kisarawe. Na tulikutana Kisarawe kwa wakati nimeenda kufanya show ya Mheshimiwa Jokate. Nilienda kufanya show, baada ya kufika kule nikakutana nao. Walikuwepo wako meza kuu, kwa nikaenda pale kama dada zangu, kwa sababu marafiki zangu akina auntie niko nilipofika pale nikawapa hai, nikawapa heshima yao, tukawa tunapiga story mbili tatu.
Ikatokea mmeivana naye, ushikaji ukaendelea, mkawa mna chati.
Ya tukaelewana, ya ushikaji ukaendelea na kusupport. Na ndio hivyo, yani kusupport ile kwamba namtumia kazi.
Pale kulikuwa na Aunty Ezekiel.
Ni sawa.
Sasa kwa nini story nyingi Jackie?
No, mbona hata auntie ana support? Sijui sasa kwa nini imekuwa ni yake, lakini
Anaonekana hapa nyumbani mzee.
hapana, haijawahi kutokea hiyo kitu. Haijawahi.
Meja, hauoni kwamba hizi skendo ambazo zinakuwa zinatokea mara kwa mara, labda kwa namna moja au nyingine, zimekuwa zikikuweka katika utata kwenye sanaa yako? Watu wanahisi kama unatumia nguvu nyingi sana.
No. Kikweli
Wewe unavyoona zinasaidia muziki wako au zinaua muziki wako hizi skendo ambazo unazo?
kwa upande wangu mimi hata mimi mwenyewe sizipendi kiukweli, kutokana na hata
Upendi kutoka na Jackie? Tuseme kweli umpendi,
hamna watu ndo wanasema hivyo.
lakini wewe hupo naye, sio mpenzi wako.
Mimi hapana. Yaani ni kwanza ni mtu ambaye tuna chemistry fulani ambayo yani iko, yani unajua ile kwamba sio ya kuzidi, sio ya kupungua, yani tupo tu tunaelea, unajua ile kwamba no.
Lolote linaweza likatokea.
Inawezekana pia kwa sababu si ni binadamu, lakini ni mtu ambaye namheshimu na yeye ananiheshimu pia na tunasapotiana na
Na wewe una mpenzi
sasa Diani naye.
ambaye sio Jackie.
Kiukweli kitu ambacho ningeweza kufanya kwa sasa, yani ningeweza kuamua, ningeitisha watu labda, ningekusanya labda media nini nini, alafu nikasimama na nikaliongelea lile swala na jinsi gani ninavyojisikia kwenye nafsi yangu ili kujitoa kwenye lile na pia kujisafisha ili nisionekane mimi mbaya wala asionekane fulani ni mbaya, kwamba sitomlenga mtu, lakini nitaongea kutokana na jinsi ilivyonichukua mimi, na nikaendelea kubaki na status ya mashabiki wangu wale wale ambao walikuwa wananipenda. Then kama kuna wao ambao watakuja basi waje ili wazidi, lakini siko tayari kwamba eti nipunguze, hapana.
Sasa unashindwa nini kufanya hivyo kama sasa hivi unajihisi kwamba naweza nikasimama na kuongea?
No, muda, yani kila kitu kinaenda na wakati. Then naona muda hujafika, kwa sababu kila kitu kinaenda na wakati. Vipi unaweza saizi ukapangiwa ufanye hivi, lakini ikawa bado yani Muda wake hujafika. Wewe ukawa kwenye nafsi unasema mimi nataka nifanye hivi, lakini kumbe ule muda wa wewe kufanya bado hujafika.
So, tutegemee ipo siku Meja atatuambia yote yaliyomsibu kwenye maisha.
Siku, ipo siku, ipo siku. Tena nilikuwa na dream kubwa sana yani ya kufanya hadi hata movie nini. Nilikuwa nimefikiria vitu vingi, lakini naona bado muda bado, ila utafika muda wake wa kufanya hivyo vitu nitafanya.
Wanaohusika kwenye hawa kuna ambao unawahisi au unawafahamu?
Nawafahamu kiukweli.
Wanafanya kwa maslahi yao ya kwako kwa nini?
Ba wengi hufanya kwa maslahi yao kwa sababu mimi sifaidiki chochote kwenye hilo.
Management mwanangu, sina sikia. Ndio inahusika. Ndio wanapanga. Tunapata show.
No.
Tunapata madili.
Kiukweli tangia matatizo yale yametokea, hakuna kwanza, hakuna ambayo show tuseme labda nimepiga kutokea mambo yale, hapana. Kabla hata sijakuwa huyu Meja ambaye watu wamemfahamu kuhusu mamu nini alo, hapana. Nilikuwa tunafanya show mimi mwenyewe na nilikuwa najipatia kipato mimi mwenyewe na nilikuwa najimanage mimi mwenyewe, kila kitu nilikuwa nafanya mimi mwenyewe, yani nilikuwa ni mimi. Kilichofanyika kimemuumiza sana Meja.
Kwa sababu hakuplani, hakuhusishwa,
Kuplani na pia mimi imemsababishia matatizo mpaka mama yake mzazi. Mamangu mimi mpaka leo bado hayuko sawa.
anaumwa.
Yani siku ile alikuwa yani ni mtu wa kuanguka na yani kiufupi yani hayuko sawa. Then sina kingine chochote ambacho naweza nikasema labda sijui imekuwaje imekuwaje, ila kitu ambacho kinani stress sana ni kutokana na mamangu kwamba kila ninapokuwa nakutana na bi mkubwa au nakuwa naye, nakuwa nafikiria vingi, kwa sababu sikuwahi kufikiria hata siku moja kama nikasababisha matatizo.
Unaweza ukasababisha matatizo.
Na hata baba kuna kipindi alihojiwa akazungumza, hata mama pia alizungumza kwamba haikuwahi kutokea tangia nimezaliwa nimekuwa, haikuwahi kutokea hata siku moja labda baba akaongea na mimi nikawa naongea, au mama akaongea na mimi nikawa naongea, yani haikuwahi kuwa hivyo. Na ni mtu ambaye ukizunguka hata mtaani kwangu kote, kila mtu atakwambia Meja, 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 mtoto yuko poa, yani ni mtu ambaye anapendwa. Kwa sababu hata mtaani kwangu nilikuwa na uwezo kuitisha kikao watu na kazi zao, watu na familia zao, lakini nilikuwa nakaa nasema da, inabidi niongee na watu wangu ambao wananisupport wa mtaani ili nijue nafanyaje. Kwa nilikuwa na uwezo nikawaita, nikawaambia tu bwana, naombeni tuongee, basi mtaa mzima tunakutana na wanakaa na ni watu wazima na akili zao timamu, wananisikiliza, jamani mimi nahitaji nishuti. Okay, kwa tunafanyaje? Basi mchango, wanatoa michango na napatiwa mchango, napatiwa kiasi cha pesa, naenda kufanya mambo yangu. Kwa yani mtaani kwangu nilikuwa naishi hivyo na watu walikuwa na support sana na wananipenda mpaka kesho. Ni kutokana na jinsi nilivyokuwa naishi mimi mwenyewe.
Sasa hawa waliokuja kukutengenezea kiki ya ukubwani hawa. Hii ilopangwa hii imeharibu kila kitu.
Kiukweli imeniharibia.